إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Naam, ndugu zangu, kwa kweli tunatanguliza shukurani za dhati kwa kundi la da'wa la kina mama kwa kuandaa kikao hiki, kikao cha kukumbushana maneno yake Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunatoa shukurani kwa Waislamu wa Maramvya kwa mwitikio uliokuwa mkubwa, ambapo mtu ulikuwa anakuja hautegemei kwamba utakuta jamaa hii kubwa kama vile hii. Allah kulipeni kila la kheri nyote kwa ujumla na sote kwa ujumla. Nitapenda leo tuitembelee kauli ya al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah. Al-Imamu Ash-Shafi'i, imamu ambaye ni katika maimamu ambao wamevikwa mambo mengi sana. Kila mwenye kufanya lenye analofanya ukimgusa na kwambia sisi ni mashafi, yana wanasegamiza kwa huyo imamu. Kata kuipitia Qur'ani aliiona moja katika sura akasema maneno mazuri, akasema lauma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, hata kama Allah jalla jalalu katika uwanja wa kuwafunza watu imani, katika uwanja wa kuwaonyesha watu umuhimu wa elimu, katika uwanja wa kuwaonyesha watu subira na da'wa, kama Allah asingeteremsha sura nyingine isipokuwa sura hii akaiashiria, basi ingewatosha kuwaongoza watu kwenye imani na kuwaongoza watu kwenye matendo mazuri na kuwaongoza watu kwenye kufanya da'wa na kuwaongoza watu kwenye uwanja wa subira. Sura hiyo ni sura ambayo sote hapa tunaijua. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Ni sura hii ndiyo ambayo nitapenda leo tuanze tuizungumzie. Sura hii dada zangu, Allah jalla fi'ala kaifungua kwa kiapo, na asili ya kiapo kila siku ni kukazia jambo ambalo unataka kulizungumzia, au kuna shutuma umeshutumiwa unataka kuijivua, kuna jambo unataka kuhakikisha, unataka kulithibitisha, unathibitisha kwa kiapo. Allah akawa ameapa mwanzo kabisa wa sura hii, lakini akaapia kuhusu wakati, wakati ambao ndiye rasilimali yangu mimi na wewe katika ardhi hii. Pumzi ikifungwa tu basi kila kitu kinakuwa kimesimama, lakini maadama bado unapumua, ni fursa kwako ya kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah akiapia kwenye jambo ni kuonyesha utukufu wa hilo jambo. Fasi nyingi Allah ameapia kwa viumbe vyake, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha. Vyote hivi ni viapo Allah anaapia kuhusu viumbe vyake kuonyesha utukufu wa viumbe hivyo, lakini akatukataza sisi kuapa kwa viumbe. Sisi tunaapa kwake yeye Allah na sifa zake basi. Kwa hivyo vile viapo vyetu vya zamani tuviache, masafu ya Mtume tuache, na wengine wakapitiliza, nife nifufuliwe nguruwe, astaghfirullah, nimfufue marehemu babu, yaani mambo tumekatazwa hayo, tumekatazwa. Nikusudie jina la Allah katika kuapa au sifa katika sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ni mtaji mkubwa sana, ukiuchezea utajuta tu, utajuta. Ukiuchezea utajuta tu, hapa duniani, kaburini na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo twatakiwa ndugu zangu tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuchagua sisi akatufanya kuwa Waislamu. Hakuna ujanja uliotumika wala nguvu iliyotumika wala pesa iliyotumika wala masomo yaliyotumika, ni mapenzi yake tu Allah tabaraka wa taala. Kwa hali hiyo akatufunza yeye mwenyewe tu tukisema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na kushukuru Mola wetu, wewe umetuongoza katika neema hii ya Uislamu. Tusingelikuwa wenye kuongoka kama usingetuongoza. Tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ili nijiweke sawa na nyinyi vile vile na kukumbusheni ulizo ambalo napenda kuliuliza, mnalijua lakini tunakumbushana tena, kwamba mfalme mmoja alimpa kazi waziri, alimchagua mtu akamfanya kuwa ni waziri, akampa kazi na akamwelekeza katika mambo, nataka unifanyie haya na haya na haya na haya. Na yule waziri kwa kweli yale mambo yote akayatekeleza kama mfalme alivyoamrisha. Suala langu, mpo jamani?
Swala langu, kati ya waziri na mfalme nani amshukuru mwingine? Naona mlikuwa bado hamjanifuata, acha nirudi tena. Mfalme alimtafuta mtu akampa kazi, akamfanya kuwa ni waziri wake mkuu, akamwambia nataka unifanyie haya na haya na haya na haya. Yule waziri kwa kweli aliyatumika yale mambo kama mfalme alivyokuwa anataka. Suala linakuja, je, kati ya mfalme na waziri nani amshukuru mwingine na kwa nini? Sitaki jibu la pamoja. Sitaki jibu la pamoja. Hiyo ni bachemo ya. Aha. Mimi nataka umoja, sio wote. Na mfalme amshukuru waziri. Kwa nini? Kwa kuwa waziri alimtumikia mfalme kazi vizuri. Naona mnaunga mkono eh? Sahihi? Asante. Yaani kama ingebidi kutoa pointi ningekupeni mwe 5 sur 10. Kama ingebidi kutoa pointi ningekupeni mwe 5 sur 10. Hapana 0. Mwe 5 sur 10. Yaani ningeingia na pointi zile nilipataga huko mwanzo nikamumunya huko zingine ngapi? 5. Yaani wewe unashinda na mwalipata nini? 0. Juu pointi zake za mbele zinabaki vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala, dada zangu, ametuumba akatuchagua sisi kuwa Waislamu, akatulazimisha kwa siku tusali vipindi vitano na tukavisali kama anavyotaka. Allah ndo atushukuru sisi. Unaona eh? Mnageuka eh? Allah ndo atushukuru sisi eti kwa kweli mmesali mmenini. Kwa hivyo nani wa kumshukuru mwingine? Mnasema lakini jibu hamjalipata na hamjaelewa kabisa. Naam, sisi leo tumshukuru Allah, Allah ndo atushukuru sisi. Mnachanganya. Sisi tumshukuru kwa nini? Unajua pana kile kitu mnaita nyinyi wa Faransa response parachutée. Mimi kwangu hiyo haipiti. Lazima ukitoa jawabu ulishindikize na hoja. Naam. Mapreuve mnaita nyinyi tangible, palpable, hakuna mchezo. Naam. Kwa nini sisi tumshukuru Allah? Au kwa nini Allah atushukuru sisi? Mnaona mambo gisi yanavyokwenda eh? Mmeona lakini jinsi vitu vinakwenda eh? Ndo maisha tunayoishi sisi. Allah kanichagua mimi na wewe katufanya kuwa Waislamu. Neema sio neema hiyo. Wewe ungesalije kama sio kama ungechaguliwa kwa Muislamu? Kisha Allah ndo atushukuru sisi. Sisi tunatakiwa tumshukuru nani? Allah kutuchagua kwanza kwa Waislamu. Laka alhamdu ya Allah walaka shukru ya Allah. Naam. Katuchagua sisi kuwa Waislamu, katuneemesha, halafu katupa swala tano tuzisali sisi. Ukisema hizo swala tano ni kwa faida ya nani? Semeni ya Allah. Azipeleke wapi? Kwetu sisi hawa hawa. Sijaanza kisomo, niko naandaa mazingira. Nataka nimeona kuna watu kidogo na usingizi usingizi. Leo nataka kwanza kidogo tuamshe. Kumbe kati ya mfalme na waziri atakayemshukuru mwenzake ni waziri amshukuru mfalme kumchagua kuwa waziri, akampa majukumu. Ni kweli mfalme atafurahia kupata mtumishi mzuri, na sisi Allah ukiwa vizuri yarda lakum. Hey, Allah anafurahi, anafurahia hilo jambo, tufanye matendo mazuri, lakini sio kwamba kuna chini tunamuongezea Haya, nakuwekeni tena sawa ili usingizi umalizike kabisa. Hivi mnasemaje mmoja wetu siku ya Kiyama? Acha niingie mdarsa, afu mengine naona kidogo, alhamdulillah. Kuna sura nilikuwa naona kidogo zinayumba yumba, naona zimeamka kidogo. Asanteni. Tunazungumzia suratu Al-Asr, msisahawe Allah ameanza kwa kiapo wal asri, anaapia kuhusu wakati, na wakati ndio mtaji ambao Allah ametupa. Ukiuchezea utajuta, wallahi utajuta. Tazama sasa maisha ya Waislamu wengi leo, jinsi wanavyotumia wakati wao. Unashangaa, unaweza ukamkuta Muislamu mwanamama ameanza kutizama filamu. Kuna filamu zinaitwa za maseri, sizijui na sina shida ya kuzijua kabisa, nazisikia zinasema maseri, les episodes. Yani kuna sinema mi nakumbuka zamani, si unajua tena ujana, nikutanaga na rafiki yangu mmoja akaniambia, Sheikh, kuna sinema moja nzuri. Akaona mimi naenda kidini kidini, acha apite na hivi ya dini dini. Sinema nzuri sana, kama mwewe kama mnasoma dini itakufungua fahamu. Naisahau jina. Mke wangu nikumbushe, inaitwaje? Nilikwambiaga nayo bwana, umeisahau na wewe. 24 chrono. Mnaijua hata kama mnajikausha. Mnaijua kabisa. Kumbe hiyo sinema wanaisema kama ni miezi 6. Mimi nikajua ni ile ya dakika 45, saa moja imefaa nini? Sinema isha haishi. Sasa nikampigia simu yule mwenyewe. Sasa mbona hii sinema yako? Akaniambia hiyo shehe, hapo bado mpaka miezi. Nikamwambia njoo chukue, njoo chukue kabisa, njoo chukue. Kuna watu maisha yao ni hayo. Mwanamama hana kazi, kazi yake ni filamu tu. Wal asri innal insana lafi khusr. Allah anakula kiapo, hakika mwanadamu mwenye sampuli kama vile hiyo yumo katika hasara, huyo ana hasara kubwa. Filamu na tafu, kuna wengine mashoti unalukuta unaona ati ilikuwa unalia macho mekundu, pia amemuua kirofa we, amemua ndugu yako. Hayo mtu wa msinema na huko unalia kweli. Mtu amekaa kabisa macho mekundu, afu kile kibaba na kichukiaga kina roho mbaya, wanamuita sijui ni assassin. Yaani watu wametugeuza kichwa chini miguu juu. Amka dada yangu, kuna hasara kubwa iko mbele yako. Leo ni wangapi mtu anakutana mwanamama ye hana vya sinema, iko msimu yake, kuna michezo mle inaitwa games, si ndio jamani? Iko majemle, eti iko najenga nyumba, ameshindwa kwenye dirisha, anasambua tena nyumba yote, anaanza masaa na masaa. Wallahi, muda unapita, utaujutia we. Iko siku, kuna siku utajuta. Wenzetu wenye wametangulia makaburini wanatutazama, wanatushangaa, wanatushangaa. Naomba mtu Allah, ningerudi hata dakika, lakini huyo muda hana. Wewe uko nao unaofanya mchezo kweli na masinema na mipira. Leo na wanawake wameshaingia mipira, mimi nilikuwa sijui. Mwana mama anamwambia eti mimi mume wangu yeye ni Arsenal, mimi ni nani? Barcelona. Tena Barcelona damu. Astaghfirullah. Na wanawake wameshaingia mwezo balaa. Arsenal si Barcelona haikujui na haitakujuaga wala haikutafuti wala haina shida na wewe. Wewe unavimbana roho huko, tumefunga, umefunga wapi? Na unafurahi tu umefunga, umefunga nini? Na unalala na njaa yako. Kama sio upumbafu na ushoti nini nini? Wametuwekea mpira wazungu, mpira kale ka kitu ka mduara. Mle ndani hamna hemo kitu, ni upepo tu. Uongo kweli? Ukichoma shindano kwishi. Ndio inawazungusha watu akili. Amka, wal asr innal insana lafi khusri. Allah anakula kiapo.
Hasara ambayo imezungumzwa hapo sio ile hasara ya kufiwa na mme. Ninasema leo kwa makusudi juu kina mama wengi akifiwa na mme ndio anaonekana ni hasara, si ndio? Sema sasa watu wote mume wake kafa, sasa ndio nilizana sasa kufa, si utapata mwingine, si ni uongo? Ni ukweli. Utalia kama ni sisi wanaume, unalia kadicho kamoja, wengine kwa anasema mchumba mwala wala mama wako kilioni pale pale, ule anaweza kanifaa ule, lia kwanza. Lakini dunia ndivyo ilivyo, ndivyo dunia ilivyo, ndivyo ilivyo wallahi. Sasa wewe umejitia tanabahi. Hasara ni kuishi maishani mwako uko mbali na Allah, hiyo ndo hasara. Lakini tumekosa kazi, mume amekutupa ndani ya nyumba, sijui umeishi maisha, sijui mnaita eti maisha mazuri ndio aje ya kupata nyumba na nini na nini na kila kitu, ndio maisha mazuri? La, maisha mazuri ni kumpata Allah. Ukimkosa Allah, mwanachuoni anakuambia famadha wajada man faqada Allah, atajipiga kifuani aje eti ajigambe eti nimepata mimi nimepata na ashampoteza Allah. Wa madha faqada man wajada Allah, na atajutaje wala aliye yule aliyempata Allah, japo umekosa dunia nzima, potelea mbali, lakini uko na Allah katika maisha utapata kitu kinaitwa asaada, maisha mazuri kwa maana yake sahihi. Wal asri innal insana lafi khusri. Kwa hivyo hasara ni kuikosa akhira yako, na kuikosa akhira unakuwa umekosa radhi ya Allah. Allah katika hii sura kwa mapenzi anayotupenda akatuwekea mambo manne yanamtoa mtu katika hiyo hasara. Illa alladhina amanu de wa amilu salihat, 3 watawasau bil haqi, 4 watawasau bisabr. Mambo manne: al-iman, al-amalu salihat, ad-da'wa wasabr. Mambo manne ukiyapata haya hakuna hasara, hakuna. Watu wanaweza kutizama kwa kuonea huruma. Unajua binadamu wana mtazamo ule wa uinje. Allah akasema Qur'an, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, watu wanajua uinje wa maisha ya dunia, lakini undani wake watu hawaujui. Amepata hasara, jua ameomba mtaji huyo, lakini mwenye kuacha swala eti huyo hana nini? Hana hasara. Basi unaweza watu wataona kama ni hasara, na ndiye maana nilikuwa nimetaka kuuliza ulizo kule mwanzo nikaliweka, acha nikuulizeni hapa. Hivi tuchukue mfano siku ya Kiyama, Allah anakuita mja wangu njoo hapa, chagua kimoja, kusali rakaa mbili au kwenda kujiingilia peponi. Pepo milango iko wazi, utachagua nini? Wewe nadhani jibu la mchana. Naam, mzazi wangu. Kwa nini? Hakuna, sio amri. Kwa nini? Pepo anakuambia chagua kimoja, ima raka mbili au yalla fil janna khalidina fiha abadan. Chagua we. Majibu nimeshayaona macho hapa. Kuna mwenye na sita hapa. Pepo milango imeshafunguliwa. Ndugu zangu, naenda tena ruhusa imetoka kwa nani? Kwa Allah. Peponi. Dada anakataa. Ehe. Na sasa rakaa mbili. Kwa nini hapo? Na Umeambia uchague pepo au nani? Ni jibu sahihi, lakini Halikujengeka kwenye misingi yake. Mnajua kama sisi duniani ndio tunaendaga kusema imeenda hivyo, na mimi nikiwemo, maslahi yetu ndio tunawekaga mbele. Kwani kwenda peponi ni kwenda kumfurahisha Allah? Unaenda kujifurahisha? Lakini rakaa mbili kumfurahisha nani? Allah. Kwa hivyo unachagua rakaa mbili kwa kumfurahisha Allah, unaacha pepo ya kufurahisha nafsi. Ukielewa hii siri kuanzia leo, maisha yako yanabadilika. Vitakuwa vikigongana vitu viwili, unamtizama kwanza Allah yuko upande gani, unakwenda upande wa nani? Wa Allah. Leo wanaume wengi imegongana mpira na swala, walikuwa wanaacha nini? Swala. Swala, wallahi wanaacha swala, misikiti inabaki tupu bado. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, atakayenusurika na hiyo hasara, la kwanza ni uwanja wa imani. Na imani kila siku inaenda na elimu. Nifuateni vizuri hapo. Imani kila siku inashindikizwa na nini? Na elimu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhambik. Allah akatuwekea vitu viwili, la ilaha illa Allah na istighfar. Kwenye la ilaha illa Allah ikaanza elimu, fa'lam, elimu kwanza. Ukishamjua Allah kisha ndio ufanya zingine ibada. Kwa nini? Kwa kuwa kila siku elimu, imani bila elimu utafanya marorego, utafanya maajabu. Imani bila elimu utafanya bid'a tu. Ndio pale kina mama wanakusanyika. Inafika saa kutoa sadaka, wanaweka na kamwimbo kakupandisha imani. Toa dada toa, toa dada toa. Hiyo ni imani bila nini? Bila elimu. Unaona kaka mwimbo sasa ndo na mwanamama anafika anatoka anasimama na huruma, ndo anatoa. Ni vitu gani hivyo kwa unatufanyia? Pamekosekana nini? Elimu. Ndio utamuona mtu iko safarini, swala ya rakaa nne anasali zile zile rakaa nne. Mimi nikisali rakaa mbili naona kama vile swala haikubaliki. Ujinga. Zawadi umepewa na Allah, sali rakaa hiyo. Ndio elimu na imani. Ndipo utamwona mtu anaamka alfajiri, imani imepanda. Hii alfajiri burakabu wili tu. Mimi leo nitasali sita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Utafanya bid'a kwa kuwa ni imani imekosa nini? Elimu. Na pakiwa elimu bila imani utapinga dini. Shekhe kasoma, elimu ipo, pakikosekana imani atapinga dini. Shekhe, mbona umenyoa ndevu? Acheni, kasomeni mweye. Adinu yusr, dini ni nyepesi. Unaona kisa tugeuze eti dini na watu wasema wewe unamshinda ule, panda ndege kasoma ule, kwa kuwa pana elimu bila nini. Kumbe vyote viwili vinahitajika. Ili imani ishindikizwe na elimu. Imani ishindikizwe na elimu, ndio litakwenda sawa sawa. Ukienda tu kwenye imani bila elimu, utafanya bid'a, hakuna ujanja, utazua vya kwako. Unakuwa unafanya zikri zako, na siku moja unakuwa uko chumbani kwako mwenyewe, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bana jamani, bana jamani, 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 malinga mtu anakatika kidogo kidogo.
Imani bila nini? Elimu. Tusome dada zangu. Kwa hivyo jambo la kwanza litakutoa katika hasara ni imani, na tunasema imani inashindikizwa na nini? Na elimu. Na imani, hili neno liko katika mambo manne, yani kulifasiri. Moja, al-imanu biwujudillah, kuamini uwepo wa Allah. Wal imani birububiyatihi, kuamini kazi za Allah. Wal imanu biuluhiyatihi, kuamini uungu wa Allah. Wal imani biasmaihi wa sifatihi, na kuamini majina matukufu mazuri zaidi ya Allah na sifa zake. Mambo mangapi? Manne. Ndio anakwenda na imani, kuamini uwepo wa Allah. Kuna watu wamejifanya tu wamesoma sana, eti les savants, les philosophes, yani maneno ya kututisha, hatishiki mtu, hatishiki kabisa, tutisha tisha, ule ni philosophe, shaka pasuka kichwa, kipasuke, kipasuke. Si tunamjua mtu ambaye kabobea kwenye nani, tusema huyu anamjua nani? Allah. Hiyo wote ikalia elimu ya kujua viumbe, si tuna elimu ya kumjua Muumba. Ni mambo mawili tofauti. Kwa sawa, watu wenye kujifanya na akili nyingi, inafikia nafasi anakuambia eti hakuna Mungu. Watu wanamuitaga Allah ni Mungu. Mimi simuitagi Allah kama ni Mungu, mimi namuitaga Allah ni Allah, na unigeuzi juu neno Allah maana yake almaabudu bihaqi, mwenye kuabudiwa kwa haki. Au wengine Mungu, Mungu Yesu hakuna haki, Mungu Buddha hakuna haki, Mungu mme hakuna haki, Mungu mke hakuna. Biko bako hata wanaume wenye wanaabudu wake zao. Anakubali kwa Sheikh Masudi ana niandike mifuko miwili ya sima, anaenda nyumbani sasa kwenda kuchukua hela, anauliza hizo hela unazipeleka wapi? Nimejikubalisha msikitini. We weka hiyo hela hapo. Wewe unakubali hela au jana mke huyo unakubali hela au hujaniuliza mimi? Acha hapo. Anaziacha, anarudi msikitini kwa Sheikh Masudi, asalamu alaykum, naomba radhi bana, mama watoto amekataa. Na haya mama watoto amekataa. Huyu mtu wa hivi, fabatnul ardhi khairu min dhahariha, kufa tukamzika ni bora kuliko kubakia juu ya ardhi unakwenda chini ya mke wako. Bora afe, tufanye nini? Tuzike. Sheikh Masudi, tuko pamoja, si ndio shehe wangu? Tutakwenda chini? Ah, ende mtu chini. Haya, nimefika wapi? Unaona, tuko kwenye la kwanza la kuamini uwepo wa nani? Wa Allah. Kwa hivyo wanaodai kwamba Allah hayupo, akili zao hazina akili, kwa kuwa Allah yupo. Acha Qur'ani na Sunna, hata akili inakubali kwamba Allah yupo. Tazama huyu mpangilio wa dunia inavyokwenda. Jua asubuhi linatoka kunazama huku, kuna masika sijui na nini, yani kuna mpangilio, nidhamu hii kweli, vijilete vyao wenyewe tu bila kuwa na aliyevipanga. Ndiyo maana mmoja katika wanazuoni walikuwa wanabishana na watu wako wanaleta ujanja kama vile huyo, akatoka kwenye baraza, akatoka kwanza, akaenda naenda kidogo baharini. Alivyorudi akamwambia, jamani, kule baharini kuna meli imetoka Kongo imefika Burundi bila kuwa na rubani wala nini wala nini, na iko na mizigo yao yenyewe tu inakata inakuja mpaka Burundi kafika. Watu wakasema yeye ule shehe hamna. Wewe unaona meli inaweza katoka kule kajileta huko yao yenyewe tu hivi hivi tu, labda pana mtu wa kule ana telekomande au pana dereva amejificha. Uongo kweli? Haiwezekani ijilete yao yenyewe kisha ifike mpaka kwenye mlango iingie.
Kuna anayeiendesha. Ule shaka akamwambia, sasa mimi nawashangaa, mnashindwa kuelewa meli, halafu huyu mzunguko wa dunia nzima ujipeleke wao wenyewe. Kumbe yuko anaofanya nini, anaopeleka. Allah akauliza katika surati Tur, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Istifhamu ya nguvu. Hao washirikina wanaopinga uwepo wangu mimi, kwani walijiumba wenyewe bila kuwa na aliyewaumba? Am khuliqu min ghairi shay, wameumbwa bila kuwa na aliyewaumba. Am humul khaliquna, au wamejiumba wenyewe? Basi kuna kauli ya wazazi zamani, mimi mama yako ndio Mungu wako wa pili. Mama, naombe kuwa Mungu. We ni mzazi, bakia katika daraja ya nani? Ya uzazi, usijipandishi, unatafuta shari. Mimi baba yako ni Mungu wako wa pili. Hamna. Allah wetu ni umoja, la ilaha illahu, hakuna mwingine isipokuwa yeye. Kwa hivyo hivi yuko yote vinamtangaza, wa fi kulli shay'in dalilun yadullu ala annahu wahid, katika kila kitu panapatikana dalili inamtangaza kwamba Allah ni mmoja tu. Ndiyo. Kwa hivyo Qur'ani inathibitisha uwepo wa Allah, sunna za Mtume zinathibitisha uwepo wa Allah, akili ya mwanadamu inathibitisha uwepo wa Allah. Acha akili, maumbile ya mwanadamu yanathibitisha uwepo wa Allah. Haya, mimi nataka kuomba dua, nitizameni. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabana. Mbona mmecheka? Niko naomba dua. Rabbana atina fi ina mbona mnaona je dua? Akili tunaiweka pembeni. Maumbile ya mwanadamu akipigwa na shida, mikono anainua wapi? Juu. Ndio maana sisi tunaenda kwenye sijida, tuko chini, halafu pale pale chini kwenye uso uko chini, unatangaza ukubwa wa Allah uko juu. Subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wako wewe, uko wapi? Juu. Jalla jalaluhu. Amini hicho kitu, maisha yako yatabadilika. Kuamini uwepo wa Allah. Ukishaamini uwepo wa Allah, fanya jitihada uishi naye, upate kitu wanaita wanazuoni kwenye uwanja wa tauhid, maiyatun khaswatun, yule kuwa pamoja na Allah vya watu haswa. Kuna ile kuwa pamoja na Allah si wote, wa huwa maakum ainama kuntum, yuko pamoja nanyi popote pale mlipo, na sio yeye dhati yake, ni elimu yake. Lakini kuna ile kuwa na Allah, yeye Allah sio dhati yake, lakini nguvu zinakuwa na kwa watu rasmi, wapenzi wake, wale wa karibu yake, ndo utaitwa kwamba we ni mrozi. Wanakutega vitu pale mbele ya mlango, na wallahi unavitambuka, hata kukwaa haukwai. Watu wanasema ule mama sio bure, sio bure. Ni kweli sio bure. Mwamka mbijui yuko na nani? Na Allah. La kwanza linamtoa mtu katika hasara, imani ya kumwamini Allah, kuona uwepo wake, na uwepo wake uko wazi. Khalaqa fasawa qaddara fahada. Allah ameumba kila kitu akakisawazisha na akakipangia mfumo wake wa maisha. Kuna mbwa inaishi mbalafu makina Skandinavia huko, yani ukiitoa kule ukaileta Burundi dakika 30 na kufa. Juu mwilini mwa hiyo mbwa pana joto la hali ya juu, ikifika kule mbalafu ndio inapunguza nini ile joto, ukiileta huku inakufa. Nani kaifundisha ijibakilie kule? Allah. Kuku unaitoa milimani, Unateremka nayo mpaka hapa kwetu. Ndiyo wallahi, siku mbili tunaingiza ingiza ndani, siku ya tatu ya wenyewe tu inasakata kisagara kizima nani Maramvya yote jioni inajua kwao. Nyumbani ni hapana, mlango wangu ni huyu, na kafasi kake kenye ulitadikia majani inafika pale pale. Nani kaifunza jamani? Hata hesabu kuku inajua, imetaga mayai inajua msiku 21 na totoa. Allah, hilo ni la kwanza la kumwepusha mtu na hasara. Jambo la pili la kumwepusha mtu na hasara ni al-imanu birububiyatihi, kuamini kazi za Allah, kazi za Allah. Rububia, dada zangu, inafasiriwa na mambo matatu. Allah, Allahu Khaliq, Allahu Malik, Allahu Mudabbir. Kwamba Allah yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye mfalme, ugawa akongera akaganza, katika lugha yetu tamu ya Kirundi. Ni mfalme mwenye kumiliki na kudhibiti. Na la tatu, mwendeshaji wa mambo yote. Hata majani yakitikisika sio upepo, ni Allah amependa yafanyaje, yametikisika, yatikisiki. Ndiyo, na ndiye maana kwenye rububia, kwa kuwa ni tauhidi inaitwa na wanazuoni tauhidi ndogo, tunaichangia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu hiyo Waislamu wengi wameshindwa kuelewa. Sheikh, na jirani yangu pale ni Mkristo, bana, anamwamini Mungu, watu wanamuitaga Allah ni Mungu hivi, anamwamini Mungu kweli nini? Nakwambia ule mama kila kitu anakwambia mvua ni Allah, kifo ni Allah, unamsikiliza. Kumbe hiyo ni tauhidi ndogo, rububia ya kazi za nani? Za Allah. Hiyo haimfanyi mtu kuwa Muislamu. Kwa kuwa hata washirikina wanaikubali. Muulize mlevi Mkristo au mpagani pale barabarani, muulize ninde yaremye ijuru n'isi, atakwambia ni Imana rugira vyose. Mlevi, nani ameumba mbingu na ardhi? Atakwambia ni Mola mlezi. Ni mlevi, lakini tauhidi ni ndogo ya kazi za nani? Za Allah. Na hii inakujaga mwanzo ili imleye Muislamu. Ukishajua kwamba yote hayo ni Allah ndiye anayafanya, useme basi kumbe hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Huyo huyo aliyefanya hayo. Tumesema tauhidi rububia mambo matatu. Jamani, tuko pamoja? La kwanza ni Allah ni Khaliq, Allah ndiye muumbaji. Kuumba, kuna aya wa Kristu wanatumia siku hizi kwenye mihadhara ya Biblia, wanatoa aya kwamba Mtume Isa, Allah amesema ndani ya Qur'an kwamba alichukua udongo akaupulizia, fayakunu tairan wa yakhluqu lakum minatini, anakuumbieni kutoka katika udongo. Allah anamzungumzia Mtume Isa. Unasikia Wakristo wote haleluya, Qur'ani inasema kwamba Yesu ameumba. Tunawatizama tunawaambia mmesahau nyinyi wa Faransa, mwe si mwendo mnatuletea maneno mawili mkatuambia pana sens propre na sens figure. Jamani wa Faransa si mpo? Mimi ni mtoto wa Buyenzi, ombricola antu, tunagusagusa tu sehemu zote, lakini Kifaransa usilipeleki sana, na Kifaransa changu cha dakika ngapi naondoka zangu na kwenda. Kuna maana ya kitu rasmi na maana ya kuazima. Hii nini ni nini? Mbona msemi? Na nyinyi mnaogopa kusema ni nini? Meza eh? Mimi nakataa. Niulizeni nini? Ni mti. Mimi nasema ni nini? Ni mti. Kuna mwingine hapa amesema ni mbao. Kumbe mwanzo hii meza ilianza kuwa mti, mti pakaja mtu akaukata, akarandaranda mle akatoa mo nini? Mbao, Akazionganisha mbao zikageuka kuwa nini? Meza. Hawa wote msansfigire, maana ya kuazima eti wameumba na wenyewe, lakini kuumba maana yake ni kuanzisha kitu kilichokuwa hakiko na hakikuwahi kuwa na mfano. Mambo mangapi? Kuanzisha kitu kilichokuwa hakipo na hakikuwahi kuwa na mfano wake. Sasa kama anasema Mtume Isa aliumba, alichukua udongo umeumbwa na nani? Na Allah. Akaweka humo ndani yake maji, ameumbwa na nani? Akafinyanga finyanga, akatengeneza kandege, akapulizia pumzi, imeumbwa na nani? Wewe unasikia umeumba. Hajaumba huyu. Sio maana yake ya kuumba. Allah alianzishaga ile ndege kabla hapajawa ndege, akaianzisha na kitu kilikuwa hakiko kikawa na hapakuwa mfano wake uliotangulia. Huyo ni Allah peke yake ndio muumbaji. Na jambo la pili, Allah ndiye mfalme, ni Malik wa Malik, ni mfalme na mwenye kumiliki. Ugaba akongera akaganza. Mnaona maana hilo neno? Mtu unaweza kusikia amenunua gari mpya, alafu watu wanatuletea habari fulani amekufa nini, sasa amepatwa na ajali, ile gari yake ndio imefanya nini? Gari yake ametoa mamilioni, imemuaje? Imemuua. Moto yako hii unapanda paka sijui nini, inamrusha mtu, piga kule chini, kafa. Sasa na sisi kwa kuwa Allah ndiye mfalme anatudhibiti, twende tufanye maandamano ya kumpinga. Mnasemaje? Soboto. Haya, hata tukifanya tutafikia kunini? Lakini binadamu kitu chako kinakunani, kinakuangamiza. Ndiyo maana hatuvimiliki sawa sawa, mwachie Allah. Halafu Allah ndio mwendeshaji wa kila jambo, kila chenye kutikisika Allah ndio kakitikisa. Kwa hivyo hiyo ni katika kuonyesha uwepo, kumwamini Allah kwa uwepo, kuamini uwepo wake Allah na kuamini kazi za Allah rububia, na kuamini uluhia, uungu wa Allah. Hapa ndo maana tauhidi yenyewe yenyewe. Kwenye kikao chetu sisi wana Bushra ndio tunakwenda na hiyo tauhidi. Ni tauhidi inaitwa isambura bantu, haionganishi, inasambua. Salamu alaykum. Mmesikia tauhidi? Haionganishi nafanya nini? Inasambua. Tunaachana tu. Ukija pale uko mushiriki, mushiriki, ima utaacha au ukimbie. Hakuna na mahungiro. Unakuja pale unapigwa na mizuka yako, unapigwa pale. Mwisho unaenda nyumbani unachukua mizuka yote natupa. Kama haukutupa, ema mbona hujaki mkikao? Kile kikao chenu maweza kusema sema watu tu, hatukusemi weye. Sisi tunasema haki, sio weye. Uungu wa Allah ni tauhidi ya kusambua. Hata baba na mama wataachana, wataachana kama kweli Allah yuko katikati yao. Haiwezekani mwana mama ameshawiva kwa tauhidi eti ataishi na mme mushriki, haviwezekani. Gari itaishia njiani. Mme wangu acha, achi. Unaona hii ramli napiga ndio natuingizia hela, unaona nini na mimi cha kwanza na hela yako sintokula. Ambargo ya kwanza hiyo. Itafikia fasi mama anafunga mizigo yake anarudi wapi? Nyumbani. Pana kile kitu mnaogopaga sana, eh? Mnaogopa maisha, uoga wa maisha. Sasa akifika nyumbani, shehe nikienda nitaishi aje? Wewe ungaliki tumboni uliishi aje? Tumboni uliishi aje? Ulikuwa na njia moja ya riski tu. Uongo kweli? Wapi? Kitofu ndio kinamuunga mama na nani? Na mtoto. Allah anajua wewe hauna meno ya kutafuna huko tumboni. Mama anatafuna kama kongaseri, Allah anabijungua, anapitisha mkitofu, unakula na wewe. Siku ulizaliwa kwa roho zetu mbaya, tukakata ile njia. Mganga anachukua mkasi, Anakuja kukata ile njia. Katoto kakaona usikate. Yaani kanalia kama kwambia mganga usikate, riski yangu inapita. Kila mtu akizaliwa anafanyagaje? Anaulizwa na nini? Hawa kaka anaona wanataka kukata ile njia yake jamani. Anampigia kelele mganga mzee kama kwamba anaambia mzee usikati, nitakula aje mimi? Sisi tunakata. Yaani katoka na watazama binadamu watu, yeah, wana roho mbaya. Allah anakuambia tulia. So amekata njia moja, mimi nakupa njia mbili. Maziwa pale pale panakuwa madebordema, yanavimba yao yenyewe bila kuambiwa na mtu, yanavimba, yanaanza kumwaga. Na katoto akafundishage tu, ukifika duniani ukitaka kunyoza, kashaambiwa na Allah, wewe tulia, mimi nakupa, wamekata moja, nakupa njia mbili. Ukikagusisha tu anakokota, anaunganisha. Miaka 2 mama anamgeuka mtoto, anakuwa anaweka mapansima hapa, donda katoto kanatasi jamani, na hapa unanifungia tena, mimi nitaishi aje mwa dunia jamani? Kakigusa hivi wanaweka vitu vichungu, anagusa hivi vichungu, mara mwisho wanakatoa kuziwa. Allah anakuambia wamekunyima, wamekufungia na zile njia mbili, kuanzia leo na mihindi tafuna, kula vyote. Huyo ni nani? Allah. Anayestahili kuabudiwa ndiye huyo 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 Allah peke yake, usimshirikishi na chochote. Tauhid uluhiyya ni tauhidul ibada ya kumwelekea Allah yeye mwenyewe, ni tauhidi na sambua, haiwezekani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule kumwamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu, haiwezekani. Na la nne katika kufasiri neno iman, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina ya Allah na sifa zake. Mashina nao amefika eh? Kuamini majina ya Allah na sifa zake. Kuamini majina ya Allah na sifa. Katika majina ya Allah kuna majina ambayo tunachangia pamoja na Allah. Shehe wangu yuko nyuma, tunazoea kumwita Shakur, tunachangia, si ndio Shehe? Na pako waja wanaitwa nani? Shakur bana ni mwingi kabisa eh. Pako mtu Rahimu, lakini kidogo, lakini pana majina usiguse. Namsikia na mama anamuita mtoto wake we Razak. Unatafuta shari wewe, mtoto wako anakuwa Razak. Kuna majina usichangi mada. Mimi napitaka barabarani mtu anaita Sheikh Jabar, siitiki. Usitaki kunichonganisha, mimi ni Jabari mimi. Naenda kama Sheikh ni wewe ndio ulikuwa nakuita, ndio nageuka. Umeniita nani? Si wewe Sheikh Jabar, ndio mimi ni Abdul Jabbar. Mimi ni mja wa huyo Jabari, lakini mimi sio nani. Usichangi mada. Na vile vile Allah anazo sifa zake. Naam. Sintaenda mbali sana. Acha nimalizie tu kwa kupurua kisomo changu ili nimkabidhi shekhe wangu. Katika tumesema mambo maana yanamtoa mtu katika hasara. La kwanza al-iman, la pili al-a'mal, matendo, al-a'malu salihat, matendo mazuri. Na matendo ili yakubaliwe, mambo haya mawili. La kwanza ikhlas, na la pili mutabaatu rasuli. Kila unachokifanya kifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na hicho ndio kimewaangusha watu wengi. La kama ikibidi kuonyesha, kuna mtu ametoa sadaka yake, anataka raporo, hapo tutafanyaje? Tutamuonyesha. Lakini wewe mwenyewe unatoa sadaka unampelekea mama bibi kizee, shika hapa, naona shika hapa, kamere na unaweka mstati hapo, ndo nilikuwa nimeenda kumsaidia huyo mwanamama. Astaghfirullah. Hicho kitendo chako utajilipa mwenyewe, lakini mbele ya Allah habaan Mansura, ni vumbi yenye kupeperushwa na nini? Na upepo. Kwa hivyo kila unachokifanya kifanye kwa ajili ya Allah. Oneni huu msikiti, kuna kitu chenye kimetumika kazi kubwa sana hapa, lakini hakionekani. Ndabafinze ni giki haya mwaitapi palitumika maji, rangi palitumika maji, mplafond palitumika maji, mabeton palitumika maji, matafari palitumika maji, udongo palitumika maji, kila kitu palitumika mo nini? Lakini mkitima kwenye msikiti mnayaona yamejificha. Na wewe chukua na huyo mfano, fanya kazi nyingi bila kufanya nini? Bila kujionyesha. Sasa wewe leo msikiti umeshamalizika hivi, tunapanga pana kitu linaitwa komite ya msikiti. Sheikh Masud alikrash hivi vitu kwake. Sheikh Zubair bado hajakrash. Hakuna komite.
Ila kuna mweka pesa na waandishi kawaida,
Kuna mweka pesa kawaida, tuna kawaida tu. Ule kitu inaitwa komite hakuna.
hakuna komiti.
Sasa wanakaa msikiti ukishajaa tu, wanafika wanajipanga mwenyewe, president, sijui imamu mkuu, mfagiaji mkuu, mwazini mkuu, mkoropaji mkuu na nani mkuu, kwa. Sasa aliyejenga msikiti yuko hapa, ile siku ya ufunguzi amepika ubwabwa, si unafanyaga hivyo? Wanaanza kujitangaza, shefu msikiti wa president simama, anatoa salamu, mwingine simama, kisha hawamsemi yule mwenye alijengesha nini. Inataka subira. Wewe ndio umefanya kila kitu afu wasikusemi. Ndio unaona mtu subira inamshinda, anaripuka, salamu yako tabarakatu. Hao wote wenyewe wanasema hapo kwanza hawajulikani, mimi ndio nimejenga. Oho, umeharibu kila kitu. Jikaleza kimya, ikhlas, ili matendo yakubaliwe. Halafu mutabaatu rasul, hicho kitu, hiyo ibada ifanye alivyoifanya Mtume, ifanye alivyoifanya Mtume. Tumetoa salamu hapa sasa, imamu mmoja anatoa kwa mandema, astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu. Msikiti mzima, astaghfirullah la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, mimi nimeshuhudia kusali hapa, mnanichanganya mpaka nasahau niko mraka ya tatu, niko mraka ya saba, mnapiga fujo bana. Mutaba ni kufanya ibada alivyoifanya nani? Rasul ameweza kusali, anapiga dhikri yake, anaisikia yeye, astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu hayyul qayyum, yeye mwenyewe na kila mtu kivyake, sio mimi nitoe kwa madema astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu na mtu astaghfirullah. Eh bana, mutaba, ibada ifanye kama alivyoifanya nani. Yakipatikana mambo mawili, ndo kuna neema ya mtu ibada yake kufanyaje, kukubaliwa, inakuondoa katika hasara. Na jambo la tatu namtoa mtu katika hasara ni dawa, yaani ibada unayoifanya wewe na walinganie na wengine waifanye hiyo ibada. Wewe unasali, mlinganie na mume wako afanyaje? Asali. Wewe unasali, wallahi mume wako unamwacha alfajiri, unamka unamwacha mkitanda. Kasali bana, kila mtu na kaburi yake. Mimi ni mke wako, lazima nikukumbushe bana, mkumbushe, fanya dawa hiyo, itakutoa katika hasara. Na la mwisho, kila siku ukifanya dawa inatakiwa uwe na subira, na subira ni katika mambo matatu. Namaliza. Sabrun ala ta'ati llah wa sabrun an ma'siyati llah wa sabrun anil aqdari llahi almu'lima. Fanya subira kwa kufanya matendo mazuri, inataka subira. Maji ya alfajiri ya kukoga janaba alfajiri ya baridi, mama mnasemaje? Mtu anagusa ndakoga tajua alishatoka. Kuna watu wanakaga swala alfajiri wanasali duha, saa hii ndio anaamka na mswaki asa bana au jati nitakusali alfajiri saa 2 hiyo sio alfajiri, hiyo ni duha. Inataka subira. Na vile vile subira ya pili kaka kuacha madhambi inataka na penyewe vile vile nini? Subira. Alafu kuna subira ya katika makadara ya Allah ya kuumiza. Allah anakugusa pale pale kwenye unategemeaga. Yeye una mtoto wako Ulaya, wenye watu wako wenye wako na watu wa Ulaya, Allah tunamwomba wahifadhi na wastiri.
Wanakuletea habari ule mtu wako amekufa, na wewe ulikuwa unamuita ule ndo baba ndo mama, anakufa. Ndio watu wanakimbilia kusema maneno ya maajabu, mimi sijui nilimkosea nini Allah. Wewe hujui wewe ulimkosea Allah, wewe hujui. Au nataka tukukumbushe. Wala mtu anakataa eti mimi sijui nimemkosea nini Allah, mimi tu wewe kashtaki, sio unavimbana. Ridhika na makadara ya nani? Ya Allah. Na wallahi alichokupangia Allah kwako ni kheri, haujakiona leo, kesho, kesho yake to utar utafanyaje? Utakiona tu. Mimi nitasimamia hapa nikimwomba Allah haya ambayo tumeyazungumza hapa nafasi katika mioyo yetu. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.